Serikali imetumia fedha nyingi kujenga stendi hizi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Fedha nyingi zimetumika. Maana ingekuwa ni mtu binafsi si rahisi kwa mtu tu kasema natumia najenga hii. Serikali imeamua kuwekeza kwenye kujenga hii. Na hii ili tuendane na mifumo ya dunia ya wenzetu. Tusionekane Pemba, isionekane Konde na kwengine tuko tofauti na kwa wenzetu. Nyote mnasafiri hapa. Ukienda hapo Dar es Salaam unapanda tu daladala unapotaka. Au unakwenda kituoni. Maana tuambizane kweli. Nyote mnasafiri hapa. Ukienda hapo Dar es Salaam ukifika unapanda daladala, ukifika unasimamisha barabarani ikasimama. Kuna vituo maalum. Kwa hivyo lengo la serikali ni kuleta mfumo ambao utasomeka kama ilivyo kwa maeneo mengine na kuwasaidia pia. Maana palipokuwa zamani kabla ya kuja kwa stendi hii hapakuwa hivi, ilikuwa tu humo humo kotea haya. Kwa hivyo serikali imeleta vituo hivi ili vitumike. Kwa hivyo hapa pamejengwa, lakini serikali ikajijengea na soko la jasiriamali hapo Micheweni tunazo stendi na maeneo mengine zinajengwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo rasmi. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya kwa nafasi yangu natakiwa niwashajiishe na niwahamasishe kuyatumia haya maeneo haya. Ni lazima yatumike. Haya maeneo ni lazima tuache ule uzoefu, yale mazoea tuyaache. Tukiambiwa tuingie humu, tuingie. Na Mungu bariki, najua kuna tozo inayotozwa humu, lakini ni tozo ndogo tu, inawezekana ndogo tu, ambayo ukipiga hesabu wewe una uhakika unaweza ukaitoa kwa mara moja kwa mwaka mzima, alafu ukasema mimi niingie tu, ushakupa pasi yako. Unajulikana huyu kalipia mwaka, kama upo utaratibu huo akawa amelipia. Lakini kwa kuwa hakuna, ina maana analipia mtu kwa kila siku. Hiyo ni mfumo. Sasa tunatakiwa tuyafuate haya maelekezo. Sasa kwa mnadhama wa kikao hiki cha leo, tulikuwa na utaratibu hapa nyuma hapa. Gari zinazotoka huku inapita hapa, yani hapa ndio inaondoka, inakwenda zake pengine Chake Chake. Hapo katikati hapo Tumbe tuna soko letu la jasiriamali. Hizi gari zilikuwa zinaingia kwenye ile soko. Nasikia, maana lazima niseme nasikia. Mimi niliwahi kufanya kikao na madereva na wajasiriamali. Miongoni mwa kudhia nilizoziona na nikazitolea maelekezo ni kudhia kwamba je, mtu kaja hapa mama mjamzito na tumbo unaliona, hutaki kuambiwa tena kama huyu kafanya nini, na una uhakika anakwenda hospitali, umshushe hapa, si sahihi. Nikasema mpeleke mpaka mwisho, gari irudi hapa, kwa sababu hapa pana utaratibu wa namba, au si kweli? Au mtu akifika hapa anaondoka tu. Kwa hivyo muona kapita hapa, kuna mgonjwa, kuna mzee asiyejiweza, mtu mzima, kuna mtu ana ulemavu haoni, au ana ulemavu wa kiungo, anakwenda zake Konde, mpeleke halafu gari irudi hapa. Hiyo fursa naona kwanza mlitafsiri vibaya, halafu mkaitumia vibaya. Baadhi wakasema kwamba sisi DC kashaturuhusu kwamba ukifika kule wewe huko huko kama unapakia hapa mkawa hamwingii. Kosa, na hivyo sivyo nilivyosema mimi. Nisema kama kwenye gari kuna mtu ana dharura. Maana mimi nasema kwa uzoefu, mimi nilikuwa mkoani na stendi ipo kipitacho. Na mimi nilisema kama kuna mama anakwenda Abdalla Mzee hospitali, mtu mgonjwa lazima apelekwe. Watu wanaokwenda bandarini, gari inakwenda mpaka bandarini inateremsha, inakuja zake hapa kukaa kwenye zamu, kwa sababu kule kwenye maeneo hakuna stendi. Ile ni kesi sawa sana hapa. Kule mbele Konde mjini hakuna stendi kule. Au kuna stendi kule? Hakuna eneo. Zikikaa kama hizi hapa zote tuseme tuzipeleke kule, patakuwa na sehemu hata kupita, tutasababisha ajali. Kwa hivyo hapa ni eneo rasmi. Kwa hivyo na utaratibu mwingine ni kuhusiana na soko letu la Tumbe. Tunatakiwa tukitoka hapa tupite soko la Tumbe. Kwa maana watu kituo chao kiwe soko la Tumbe, ndio kituo cha kupandia daladala. Si hiki hapa kuendea kwenye mji, si hiki hapa kwenda kwenye, tunaelewana mheshimiwa?
Wewe zungumza, alafu tutakuuliza maswali kidogo.
Haya, kituo si mnamuelewa?
Amewauliza mnamuelewa, museme ndio ama hatumuelewi.
Shamuelewa he.
Toka hapa tunapita kwenye soko la wajasiriamali Tumbe, gari inaingia pale. Ukitoka pale unakwenda zako, na ukitoka huko Chake Chake Micheweni unapita kwenye soko la wajasiriamali pale, halafu ndio unakuja zako. Huo ndio msimamo thabiti ulivyo. Tuko pamoja?
Ndio.
Hayo ndiyo maelekezo yangu.
Tuulize swali.
Lakini hata Unguja zamani tukipanda daladala wapi? Darajani. Tena wazee wetu wanatuambia mwanzo wakipanda kule bandarini haswa.
Darajani. Ndio.
Watu wakaondolewa bandarini wakaja darajani. Darajani tukaondolewa tukaenda wapi? Tobo la pili. Sasa hivi kuna mpango stendi mpya imejengwa kama ishafunguliwa sasa hizi Kijangwani.
Ishafunguliwa Kijangwani, Jangwani walalamika hivi, lakini baadaye watazoea.
Unaona eh? Sana sana faida ni ya kwenu nyie madereva. Nyie na bodaboda ndio mnafaidika zaidi. Tuko pamoja. Lakini zaidi serikali pale tumejenga jengo, walioomba ni Mheshimiwa Rais alipopita. Wananchi wenyewe ndio waliomba, hatuna maeneo ya kufanyia biashara. Sio nifahamu? Tungekuja tukasema mji wa Konde pale tuvunje tujenge majengo ya biashara, si ndio? Tungeamua tushahamisha watu. Wema tungalipatikana hapa. Wema usingalipatikana. Hata hii stendi hii tungeamua kuvunja majumba pale na watu wakalipwa. Still malalamiko yangekuwepo. Kweli si kweli? Si watu wanavunjiwa majumba wanalipwa. Tena fedha mzuri, lakini watu wanalalamika kwamba tunahamishwa. Tena kwa lengo la kupelekea wewe mwanadamu mpaka siku atakayoingia kaburini ndio ataridhika kwamba leo nishaingia wapi? Lakini hawezi ku Bakhresa ni bilioni, si ndio? Mpaka tu yatengeneza. Hasemi kwamba hii tu basi pesa ishanitosha. Mwanadamu kinachomridhisha ni maradhi tu, kwamba haya yashatosha. Lakini mambo mengine yote yataendelea kulalamika. Tunaambiwa kuna watu huko umati za nyuma walikuwa wakishushwa chakula kutoka mbinguni. Walifika pale wakamwambia mtume wao, si kila siku tukapewa chakula cha mbinguni tushachoka chakula hichi. Manna wasalwa, si ndio? Tushachoka. Yaani hii ndio tabia ya mwanadamu. Mimi niwaombe madereva, nyinyi na abiria ni vitu viwili tofauti, si ndio? Abiria wana shida zaidi, lakini nyinyi mna shida zaidi. Serikali lengo ni kuwasimamia raia zake waende katika mustakabali mwema. Tusijaribuni kupitia visababu tuambia pale Tumbe je, ni kweli tulijenga mpaka kituo kile, kituo wajua shilingi ngapi tulichokijenga kile? Ni fedha nyingi, si ndio? Lakini hata Micheweni tulipojenga hospitali kubwa lile, tulivunja majumba ya madaktari tukaamua kujenga nini? Mijengo mipya. Lakini na mambo mengine tunakata mnazi, mkarafuu kwa kujenga nini? Barabara, si ndio? Kwa ni waombe sana, ni waombe sana Mheshimiwa DC, naomba mumuele na mumfahamu, si mtu wa mashaka, hapendi kukwaruzana na watu mara kwa mara, anapenda utaratibu. Na ndio maana tulikosea tukuitumia ile fursa, mkatangaza huko kwamba sasa hivi Tumbe marufuku na popote pale sasa ushushe abiria. Sasa hawezi yeye kuchukua dhima hiyo, hata hajasema hivyo. Kuna watu tu walitafsiri vibaya. Niwaombe sana madereva, pale ishapigwa marufuku ndio tusichukue abiria. Sasa ukisema mimi nitaiba, si wengine waiba wabahatika, si wengine kuibi nini waiba kuibi na wakamatwa kwamba kunaiba, si ndio? Tukikamata umeiba tutakushtaki, si vizuri. Hasa huu mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi mwingine kabisa. Tuko pamoja. Niwaombe madereva tutumie nini, tuheshimu taratibu, lakini huruma na ubinadamu iwepo. Tena wakati mwingine hasa hii Ramadhani mnawashushia watu mizigo yao kwa sababu kakosa 200 tu kulipa 500, wamshushia mzigo, ama hushushi dereva, mwambie usishushi hiyo. Imeshatokea hayo, umeshuhudia mimi mwenyewe, mtu kashushwa mzigo wapi? Alikuwa akienda wapi? Mjini Wingwi. Kile kituo cha mjini Wingwi kile, madereva wa Micheni. Wallahi mzigo wake umerejeshwa tena wapi? Konde. Sisi wanadamu ni watu wenye na huruma na mapenzi na wala watu wetu wote ni ndugu zetu. Hujabakia.
Pepo na hayo alikuwa akifanyika na watu walikuwa washazoea, na binadamu hawaachi malalamiko. Lakini tukumbuke kama sisi hii ni kazi yetu. Kama ni kazi yetu, tumeambiwa mtii Mwenyezi Mungu, mtii mtume, lakini na wale wenye mamlaka. Sasa mamlaka imeweka huo utaratibu, kwa hiyo tupaswa tufuate utaratibu, na tumekuja kistaarabu zaidi. Pale penye changamoto tunakaa tunazitatua hizo changamoto, na ndio maana mkuu akasema kama tumeona mtu ni mgonjwa taabani, maana hoja zinakuja, mie sifiki nikuta. Sasa tunayo fursa ya kumsaidia yule ambaye astahiki kusaidiwa. Alikuwa hastahiki, tufuateni utaratibu, watu watazoea baadaye. Tusijaribu kupinga tukajenga hoja. Haya ni mambo ya kawaida. Tukikubaliana, nyinyi ni wadau na sisi ni wadau. Nyinyi mna biashara yenu, mnahitajika mpate wateja, na sisi ni sehemu ya viongozi. Sasa tukishikamana kwa pamoja, hii kazi yetu itakwenda vizuri. Lakini tukianza mivutano, mivutano haina baraka. Na haya tunayoyafanya, lengo letu si kusumbua watu, lakini lengo letu ni kuleta maslahi ya watu. Sisi tupo kwa ajili ya watu.
Kwa hiyo unapofanya jambo ni kweli nakuwa na malalamiko, watu wengine wata nani, lakini baadaye watazoea, ndio taratibu. Naomba.
Lakini hatutoi taarifa hiyo tukaanza kuibua hisia za watu wengine. Dereva yoyote atakayekutwa amesimamisha pale Mwembe Juvule au pale Kojifa, basi sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu maelekezo yashatolewa. Wala madereva kuna sababu mkomea kichwa, walikuwa washazoea watu. Tunaelewana jamaa? Tunaelewana? Kuanzia kesho hizo taarifa, fursa hizo zitumike hivyo.
Seme na madereva wenzangu, sheria zinazopangwa ni serikali zinatakiwa jamaa zifuatwe, hata tuone ni ziki vipi. Hao wenzetu au hao abiria tunaona ni shida kweli kuja Mabatini, lakini wakizoea hakuna mjadala. Hilo tusilijadili tukapeleka masuala mengi kwa DC. Amri ikitoka, hebu tuitiini. Kama si ni madereva, wale ni abiria, watafuata kituo kama kwa wenzetu wanavyofuata vituo.
Kama kuna uwezekano, kwa hivyo ulivyosema, tukubaliwe na twaomba tuingie humo, tuteremshe humo, ale hali ya ugonjwa, ale hali ya uzima, tunakumalizia kule, je tuka stand humo, hamna tatizo lolote, ila hakutasikia problema yoyote. Na tukitoka hapa ni moja kwa moja mpaka Tumbe, tuingia ndani, twashusha Tumbe, twachukua tuna zetu. Kutoka kule chake tuingia Tumbe, twashusha Tumbe moja kwa moja mpaka huko. Na hata kama tutokezea mgonjwa, tukimwona hali yake ni ugonjwa kweli hasa, tutamfanyia kama ulivyosema, msaada wake tutampa tosa.